Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Sawa, tumalize kwa kuniambia kitu kimoja kwenye sajili ambazo zimefanyika hivi sasa. Pasi na shaka kuna jina ambalo una kimuemue kwenda kuliona likiwa uwanjani. Hasa hasa kwenye mechi za kwanza kwanza ulione jina ambalo linakupa hamu sana ya kutazama kwenye hizi sajili ambazo zimefanyika mwaka huu.
Jibu la moja kwa moja sina, kwa sababu ni mtihani mkubwa ambao unataka kunipa. Leo hii kwa nini nasema mtihani? Nikienda kumtaja Elie Mpanzu, kuna mtu atanishika bega ataniambia kuna mtu mmoja Simba ana majina manne. Black Lion Jonathan Sowah. Lakini ukimzungumzia Jonathan Sowah, kuna mwamba mmoja ametoka Kenya, Ahmed bin Jabir.
Jabil.
Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi naamini wachezaji wote, usajili wote wa Simba, mimi wamenisurprise sana wana viongozi wa Simba. Leo kusema na mchezaji huyu amenivutia si kweli. Jibu ni kwamba wachezaji wote wa Simba wamenivutia na wana uwezo mkubwa na wanakuja kutusaidia Simba Sports.
Yani sina shaka, yani swali langu labda hujalielewa vizuri. Swali langu ni kwamba kwenye usajili huu wote wamefanya vizuri, wamesajiliwa wazuri fresh. Mtu kama Soa unaweza ukasema ulishawahi kumuona akicheza, lakini kuna mchezaji ambaye unasema huyu natamani nimuone kwa jinsi ambavyo najua ni bora, natamani nimuone akicheza kwenye jezi nyekundu na nyeupe.
Timu bora, jezi bora, wachezaji bora. Mimi naamini kwa ubora wao wote ni wachezaji bora na nasubiri kuwaona siku ya Simba Day.
Sawa, ukipewa nafasi ya kutabiri msimu huu utaishaje? Unaweza ukaupangaje zile top 4?
Simba wa kwanza bingwa.
Ndio.
Wa pili Azam Football Club. Watatu akina Christina Mwagara wale nani Tabora United.
Ndio.
Kwa nafasi ya nne watajuana wenyewe, Kulwa na Doto nani aende. Kati ya Yanga na Singida United watakaa wenyewe watakubaliana.
Ila wewe msimamo wako ndio uko hivyo.
Yes.
Unaweza ukaniibia kidogo sababu mbili tu ambazo zimefanya upange msimamo katika namna hiyo.
Moja, Simba wana kocha bora, wana kikosi bora. Pili, Azam wana kocha bora, wana kikosi bora. Tatu, Tabora timu bora ina mikakati mirefu. Siwezi nikaipa nafasi timu ambayo usajili umefanywa na watu ambao wanaamua tu kwa kwenye kijiwe cha kahawa alafu mimi nikawapa nafasi.
Kwa umepinga.
Kuna timu imefanya usajili leo, kocha nani? Sasa nawapaje nafasi?
Wanaona wakataa wakina Mamadu, wakina Bala Conte.
Shehe, hata Mbagala wapo akina Conte. Si Mbagala kule tuna Zidane, Zizu. Kwa hiyo siwezi nikawapa nafasi watu ambao usajili umefanywa na kikundi cha watu wameamua kukaa tu. Na ndio maana nikateua Simba kwa sababu mwalimu amefanya, nikateua Azam kwa sababu Ibenge amefanya na tunajua anaendelea kufanya, nikawachagua Tabora kwa sababu najua mkakati na mpango wao mwakani wanaokuja nao. Hawa wawili wenye Kulwa na Doto nasema wataamua wao nani aende.
Baba.
Kabisa wataamua wao.
Watu wamechukua mali.
Nasema wataamua wao nani aende.
Pale pale Yanga unadhani ni mchezaji gani wameotea? Wamesajili mtu. Unajua ni mtu wa mpira. Yaani licha kuwa ni shabiki wa Simba lakini ni mtu wa mpira. Pasi na shaka unajua mchezaji ni nani na nani sio mchezaji.
Mchezaji ni Mohamed Hussein Tshabalala.
Okay.
Ametoka kwenye timu bora, mchezaji bora amekwenda kule.
Kwa hiyo mchezaji pekee ambaye wameotea ni Mohamed Hussein.
Mohamed Hussein. Yes, Tshabalala.
Aliwauma.
Hapana, hakutuma. Ametumikia miaka 11, ametupa ubingwa wa ligi ya NBC, ametupa ubingwa wa Azam Federation Cup, ametupa ngao ya jamii, ametupeleka robo finali ya klabu bingwa barani Afrika, ametupa finali ya shirikisho barani Afrika wakati mwafaka kuondoka, ametumikia ndani ya miaka 11. Kikubwa wana Simba wote tunamtekea heri na fanaka huko aendapo.
Kwa hiyo kwa roho nyeupe na mtaendelea kumpenda kama mlivyokuwa mnampenda.
Safi kabisa. Yes, ni swala la kumpenda hili sasa tutajua baadaye. Huwezi ukampenda adui yako kwa sababu tu alikuwa mjomba wako anakuja na kisu kutaka kukuchinja, alafu namwambia mjomba wangu, nampigia makofi. Tutakutana kwenye picha ndio.
Kwa kwenye pichi ndio utaamua ndugu wenu. Bwana ni Kisugu ndugu yangu huyo. Nimekuja leo ofisini kwake kwa ajili ya kuzungumza. Na hapa ni mahali ambapo mara nyingi amekuwa akitoa maneno na kuzungumza baadhi ya vitu. Sasa kubwa ambalo lilikuwa limetuleta ni kuzungumzia kuhusiana na usajili wa Faisal ambao walikuwa wakiutamka sana, lakini mwisho siku umeenda kapuni. Lakini kitu cha pili ilikuwa ni kuhusiana na sakata la Ndugu zao, majirani zao, klabu ya Yanga, baada ya kuwa na maneno na vineneno vya hapa na pale, lakini ameclear nini kinatakiwa kifanyike. Lakini la tatu ni usajili ambao umefanywa na klabu yake ya Simba. Jina langu ni Gift Mario na hii ni RTV Tanzania. Kama hujasubscribe basi usisahau kufanya hivyo ili uwe mtu wa kwanza kupata kila taarifa ambayo tunapaswa kukuwekea. Kwa sasa sina la ziada. Bye bye.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.